Baraza Kuu la Maimamu na Wahubiri nchini CIPK limekashifu vikali vitendo vya mauaji na uharibifu wa mali wakati wa maandamano siku ya Alhamisi, wakitaja kusikitishwa na jinsi ambavyo wahalifu walijiingiza katika maandamano ya amani yaliyoandaliwa na vijana maarufu kama Gen Z. Aidha, viongozi hao wa dini sasa wamerai kusimamishwa kwa maandamano ili kudumisha amani hapa nchini, vilevile wakitaka Rais William Ruto kupewa muda ili kutatua hali inayoendelea hapa nchini baada ya kukubali kutotia sahihi katika mswada wa fedha wa mwaka 2024 mwaka 2025 ambao ulipitishwa na wabunge katika bunge la kitaifa siku ya Jumatatu.
Maafa yaliyotokea Githurai, Ongata Rongai, Nairobi, Homa Bay, Migori, Kisumu, Mombasa ni maafa na uharibifu mkubwa sana. Watu wamelala na business zao, usubuhi wameamka maskini. Watu wamelala na afya zao, wakiamka wameamka vilema. Watu wamelala na afya zao, wameamka wakiwa ni maiti. Hasara kubwa imetokea siku ya Alhamisi na maafa makubwa ambapo kwamba haya yametokea baada ya majambazi ama wahalifu waliojiingiza katika maandamano ya vijana. Maadamu rais amekubali ya kwamba ameondosha mswada na iko tayari kukaa na wao, tumpe nafasi akae na wao, kwa sababu haya maandamano hivi sasa yameelekea pabaya. Tunaomba hivi sasa maandamano yasimame, mazungumzo yachukue nafasi kuokoa taifa la Kenya lisiingie katika dhiki kubwa. Imagine leo kina mama wanalia machozi ya damu, watoto wa shule wameshindwa kwenda, wenye bodaboda wameibiwa, wenye mama mboga wameibiwa. Leo asiyekuwa na hatia amepata moshi wa tear gas. Kwa hivyo sisi mwito wetu, kazi mzuri wameifanya vijana kuweka amani siku ya kwanza, lakini mwisho tumeona mambo yamekuwa mabaya. Ili kuwazuia hao majambazi wasiingie, twaomba wasimamishe maandamano, tutoe nafasi ya mazungumzo, amani ya Kenya iweze kupatikana, na wale wenye kuchochea vijana ama wenye kuleta maneno mabaya wanastahiki wachukuliwe hatua, kwa sababu amani kwetu ni bora kuliko thamani ya jambo lingine.
Hata hivyo, amewapongeza vijana walioandamana wakisema kwamba wameonyesha kuwa Wakenya wanaweza kuishi kwa umoja pasipo kutambua ukabila, ambapo wamewataka wabunge kuwa makini wakati wanapotoa ushauri kwa kiongozi wa taifa kwa njia zinazofaa kulingana na vilio vya wananchi ili kuepusha mitafaruku na migogoro hapa nchini.
Gen Z ambao ni vijana wameonyesha ya kwamba hata sisi viongozi wa dini tumeshindwa kuifanya Kenya iwe ni Kenya bila ya ukabila. Tumeshindwa kama viongozi wa dini. Wao wametuonesha kwamba Kenya yaweza kupelekwa na kuendeshwa na kuishi na nchi yetu sote kama Wakenya. Hili ni jambo zuri sana ambalo nataka sote sasa tuungane pamoja ili hili jambo la kwanza tusiliwate, hata kama mengine tutakuwa hatuwezi kuyafanya kwa sasa, lakini Ukenya, uzalendo tuweze kushika.
Kwa hivyo naomba wajumbe pia wakienda kule kuwakilisha wananchi, wakiona jambo sio sawa, ni uzuri wa mshauri rais, waambia kwamba jambo kama hili japokuwa tunataka tulipitishe, lakini huku ground, huku nje, huku nyuma mambo sio mazuri. Waweze kumshauri, wasimwache rais mpaka akawa ni mwenye kuingia kwa matatizo ambayo hangeliingia ndani yake, ungalimshauri kwa njia nzuri.
Nikiripotia runinga Al Shifaa kutoka kaunti ya Mombasa, mimi ni Joseph Lewa.